Kwa majina naitwa Ima, kocha wa Atalanta FC.
Kocha, kwanza hongera kwa timu yako kufuzu, lakini mchezo haujamalizika. Komenti yako na tathmini yako kuelekea kuhusu mchezo huu wa leo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mchezo tumefika salama timu zote mbili, lakini tathmini yangu ya mchezo kwamba mimi mchezo niko nahitaji sana, lakini kuna upande wa pili walikuja kama na mwemko wa maelekezo ambao sio ya kwao, sababu nidhamu ni kitu cha msingi, sababu tushaamrishwa. Refari ni nani? Ni binadamu, anaweza kawa na makosa, kuna kanisa hapa, kuna watu wengi walikuwa wanaangalia mchezo. Sikuzani haikuwa na haja wao tu timu uwanjani kwa ajili ya kitachotokea, sababu kila mtu kaona na watu wamerekodi. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia kwamba wanaharibu, sababu anafundisha watoto wadogo sana. Angejifunza vitu vya msingi kuliko kwa kila siku anatukana, anagombana na viongozi. Hao tunawapa picha gani? Sio poa.
Umefanikiwa kufuzu kuelekea hatua ya robo finali.
Ndio.
Nilikusikia ukiwa unaongea na mtu pembeni unasema unawataka Spana. Ni kweli unawataka Spana?
Yaani sio Spana tu mpaka nafika. Mimi Atalanta ni timu pekee ambayo kila shindano inashiriki. Sio timu ya mlipuko. Kwa hiyo ili nigombanie taji inabidi nikutane na mpinzani yote mgumu. Kwa hiyo mimi sio Spana tu. Timu yote mbeleni kizingiti kwangu mimi naitaka. Sio Spana tu.
Kwa hiyo unataka timu ngumu.
Timu yoyote naitaka. Yaani sio tu Spana, yoyote ambaye anastahili kupangwa naye aje. Sababu lengo langu mimi ni kufika mbali, lengo langu Mungu akijalia nichukue ubingwa. Sasa kama nichukue ubingwa naogopaje timu?
Kwa upo tayari kwa ajili ya timu yoyote?
Nipo tayari kwa timu yoyote na naipokea vizuri tu yani. Yaani hata kesho tucheze.